Peaceful. Hakuna hata uende wapi. It is written. Natoa maana. I want to give you the meaning. I have to give you the meaning. It is peacefully inamaanisha nini? Hapo ndio shida iko kwenu. Hiyo hiyo utafuta, alafu tutaongea hapo kando hapo. Sasa wacha nijibu swali ya huyu. Najibu swali ya huyu ndugu yangu. Amesema Tanzania 19 na Uganda 18. Anasema kwa nini Kenya sisi tuko inakaa ni kama tuko juu sana kuliko wale. Mimi namuuliza very simple question. 16, 18 na 19 ni gani kubwa? Si mafuta yetu iko cheap 16%. Ukienda huko kwingine ni 18, huko kwingine ni 19. Number 2, hapo hapo kwa hiyo jibu.
Wacha ajibu tafadhali.
Yes. Hiyo ndio jibu. Si ndio? Tulia. Ngoja, ngoja. Protect me, Mr. Speaker, sir.
Okay, mtulie tafadhali.
Protect me.
Order, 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 order. Huyu mbunge amesema mzuri 16, 18 na alisema hivyo.
Na 19 ni gani kubwa? Ni gani kubwa?
Sasa alisema hivyo.
Yes.
Sasa mnampiga kwa nini?
16, 18, 19 ni gani kubwa?
Endelea, endelea, endelea.
Yes. Nasema Kenya tuko 16%, Uganda 18, Tanzania 19. Hata ukiulizwa ni namba gani kubwa kwa hii? Si ni Kenya, Kenya ndio iko kidogo. Inamaanisha mafuta yetu iko chini. Kuna kitu nataka mjue. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, tuelewane hivi.
Order. Point of order.
Mr. Speaker.
Order. Wabunge. Mnataka aje? Kuna kitu nawaelekeza. Watu wa serikali ni wawili. Wamekubali maswali, wajakataa. Akiinua mkono huyu anamgonga. Kuna shida? Anajibu majibu ya saa hii. Hata ukienda kwa akito hiyo unaita aje? Article unapata iko sawa. Uliza swali. Uliza tu swali tafadhali. Uliza swali.
Mr. Speaker, shida yenye tuko naye, hata kama unasema ati watu wa serikali ni wawili, na kuna haja gani tuwapee focal point waendelee kutudanganya ili hali tuko na motions karibu tatu mbele? Tuwache hiyo Okay, swali, okay, swali.
Okay. Nani wabunge? Ngoja kwanza. Unasema mnadanganywa. Bado unauliza swali. Atajibu ama atajibu?
Wacha niulize swali.
Ajibu, si ndio?
Mimi nauliza the whole house.
Alafu yeye ndiye atajibu.
Nauliza the whole house.
Okay.
Mwenye anapenda kujibu ajibu.
Huyu ndiye atajibu.
Fine, fine.
Haya.
Lazima tukae tukijua kama Wakenya kwamba okay, ingaweje naona member hapa anatuambia ya kwamba bei ya mafuta Kenya is cheaper than the rest of East African countries. Mkae mkijua ya kwamba wale wa Kenya wenye wanaishi karibu na boda wana cross, wananunua mafuta huko, wanakuja naye hapa. Sasa unataka kuniambia kama kwako ni cheap, kama kwako ni cheap, unaenda kwa jirani?
Atajibu.
Wacha nimalize hii maswali yote sasa.
Sasa okay, sasa mtu swali.
Sitaki mtu asiongeze swali lingine.
Malizia.
Ndio nimalizie.
Malizia.
Sasa tuelewane kwanza. Naona temperature ziko juu, mkuje chini tuwapatie ukweli kulingana na msimamo ya serikali.
Makofi kwake tafadhali.
Sasa iko namna hii. Niko kwa yule ndugu yangu bado alikuwa anauliza swali mpaka nimjibu. Mafuta ya Kenya, Mr. Speaker sir, mafuta ya Kenya Uhuru Kenyatta akiwa president. Uhuru Kenyatta alikuwa president, mafuta ilikuwa imewekwa 16% ya VAT. Akaitwa kule State House akaambiwa,
Member, hebu rudia hapo.
nasema hivi.
Anza fresh. Msikie mzuri tafadhali.
The former president Uhuru Muigai Kenyatta akiwa kwa uongozi aliweka Financial Act ya 2022 ilikuwa 16% ya VAT petroleum products ilikuwa imesetiwa. Akaitwa State House na watu wengine wakamwambia kuja turekebishe hii maneno. Wewe kata hiyo 8% wa Kenya walipe. Hii 8% ingine wacha tuweke subsidy. Kwa hivyo ilikuwa 16, ni subsidy ilikuwa katikati, Ruto amepiga hii. Hii kitu ni sijui kama mtaelewa hii. Ilikuwa hivyo. Zilikuwa hivyo. Sasa William ameingia akasema subsidy kwenda huko. Ama kateli akafukuza wote. Sababu walikuwa wanataka biashara kwa serikali. Na saa hii Mheshimiwa William Ruto tumekubali kuwa hauna urafiki na makateli. Maliza kabisa hao majamaa.
Twende ni sasa. Hakuna haja ya kukaa na hawa watu kwa serikali. Peleka nyumbani. Nafikiri sasa yule mwenye alikuwa anataka bei ya mafuta kule ashajua tulikuwa tunalipa 16%. 8 ilikuwa inalipwa na government. Iko siku William Ruto akisimama kama deputy president Karen, alikuwa wanadai pesa ya subsidy 34 billion. Watu ya mafuta wamekataa kusupply mafuta. Wanasema tupe pesa yetu. Na mnajua hata ile mkutano iliwekwa State House siku nyingine usiku, wakaita Miras wateremshe unga kutoka 200 mpaka 100. Ruto ndiye amekuja kulipa hiyo pesa 4 billion. Unajua Uhuru hakulipa. Mtu umefanya kazi bwana. Endelea na hiyo moyo. Sababu hii wakora wako hapo wanasema subsidy na watoi. Wewe piga hii biashara hii. So kuna makosa iko hapa. Nimejibu swali ya ndugu yangu ya pili. Na ashajua hiyo. Najua wewe uliza maswali 2, 3, 4, 5 tukikujibu. Mambo ya crime.